Hello ladies and gentlemen, karibuni katika video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Leo tuna quiz. Well, nina maswali 10 ambayo yatakuwezesha kutambua aina ya mwili wako. Chukua karatasi na kalamu ili uweze kuandika majibu ya maswali yako, uweze kutambua aina ya mwili wako. Tambua kwamba ukifahamu aina ya mwili wako ni rahisi kufanya mazoezi na kufuatilia chakula kulingana na aina ya mwili wako. Actually, video hii ilipaswa kuwa ya kwanza kabisa katika channel hii kwa sababu hauwezi ukafanya mazoezi kama hujui aina ya mwili wako ni ipi, na hata ukifanya basi hutaweza kufanya kwa usahihi ukapata matokeo ya haraka kama ambavyo mtu anayetambua aina ya mwili wake. Na kama unahitaji zaidi mitihani, quiz, maswali, hakikisha una like video hii. Video ikiwa na like nyingi nitatambua kwamba mnazihitaji zaidi video za aina hii na nitatengeneza kwa ajili yenu. Well, tuanze kufanya mtihani, tuanze kujibu maswali. Swali la kwanza. Ukisimama mbele ya kioo ukiwa hujavaa kitu chochote, kioo ambacho kinakuonyesha kuanzia juu mpaka chini, kitu gani ambacho kinaonekana kwa asilimia kubwa? A. Mifupa. B. Misuli. C. Mafuta. Swali namba 2. Uwiano wa mabega na hipsi zako uko vipi? A. Hipsi ni pana kidogo kuzidi mabega. B. Usawa wa mabega na hipsi karibu kulingana, approximately. C. Mabega ni mapana kuzidi hips. Swali la tatu. Ni kitu gani kati ya hivi vinafanana na umbo la mwili wako? A. Penseli.
B.
Hourglass.
C.
Pia.
Apple.
Swali namba 4. Ukizungushia mkono wako karibu na kiganja kwa kutumia mkono mwingine, kitu gani kinatokea? Hivi, ukifanya hivi. I don't know if you see. Ukifanya hivi, ukizungusha hivi, kitu gani kinatokea? I don't know. Anyway, sijui utakuwa umenielewa. Hivi, ukishika hivi, kitu gani kinatokea? A. Dole gumba na dole kati vinalaliana. Lulu, nachukua video please. Anyway, A, dole gumba na dole kati vina overlap, yani kikubwa hiki cha kati kinazidi, kwa hiyo vinagusana na dole gumba, vinazidi, vinapitana. Hiyo ni A. Ukifanya hivyo inatokea hivyo. Then B, dole gumba na dole kati vinagusana kidogo. Ukitaka kugusanisha dole gumba na dole kati vinagusana, japokuwa kwa kulazimisha sana. Na C, dole gumba na dole kati vinaacha gepu, ina maana kwamba havigusani kabisa. Upo wapi? Swali la 5, tukizungumzia uzito wako, kipi kati ya hivi kinakuelezea vema uzito wa mwili wako? A, ni ngumu sana kuongeza uzito. A, ni ngumu sana kuongezeka uzito, iwe ni misuli, iwe ni mafuta, ngumu sana kuongezeka uzito. B, uzito unapungua kwa urahisi na unaongezeka kwa urahisi pia. C, uzito unaongezeka kiurahisi lakini ni ngumu sana kupungua. Swali la 6, fikiria mwili wako, mwili wako wewe, fikiria kabla haujawahi kufanya mazoezi, kabla hujawahi kufuata diet yeyote, kipindi upo kijana, umefikia urefu ule ambao hawezi kurefuka tena, sijui unipata. Mwili wako ulikuwa unaonekanaje? A, mwembamba na mrefu. B, imara na mgumu. C, laini na tepetepe. Swali la 7. Kama ungekuwa ni mtu wa kufanya mazoezi. Anyway, labda kama huwa unafanya mazoezi, ukishaacha mazoezi labda kwa muda wa miezi 3 4, kitu gani kinaweza kikatokea kwenye mwili wako? A, nitapoteza mwili na uzito utapungua kwa haraka.
B, mwili hautabadilika sana. Yaani ulikuwa unafanya sana mazoezi lakini ukaacha. Kitu gani kinatokea? Huyu B mwili wake hautabadilika sana. C, mwili utafunikwa na mafuta, utalainika, utakuwa soft. Na uzito pia unaweza ukaongezeka kwa huyu C. Swali namba 8, ukivaa suruali ya jeans ambayo ni form fitting, suruali ya jeans tu kawaida ambayo ina fit size kawaida, hujaipunguza, hujaifanya chochote, inakaa vipi? Inakuwaje? Na ni wapi inaweza ikabana au wapi inaweza ikapwaya? A, hazikai. Kiufupi, bila mkanda hauwezi ukaivaa, ina maana inapwaya. Huyo ni A. B, kwa jitihada kidogo nitalazimisha kupitisha katika mapaja kwa kutumia nguvu kidogo, utalazimisha itapita kwenye mapaja na kiuno kitakaa sawa. C, zitabana au kukwama kwenye makalio au tumboni. Well. Namba 9, ukila chakula kingi cha wanga, mfano umekula, imagine umekula wali, maharage, sahani imejaa tambi nyingi, au umekula vipande vingi vya pizza, kitu gani ambacho utahisi baada ya kula chakula hicho? A, kawaida tu kama ambavyo ni kila chakula kingine. Huyu ni A, atasikia kawaida tu. B, najisikia vizuri tu, ila kidogo tumbo linakuwa full, six packs zinaonekana kuwa ngumu zaidi. B, anajisikia kawaida, unajisikia tu vizuri, uko poa, na kama ana six packs anaziona kabisa zinazidi kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo kwake hivyo atachoice cha tofauti, tumbo anaona limejaa basi. Then C, mara nyingi baada ya chakula hichi najisikia usingizi, kuchoka, tumbo kujaa gesi. Mara nyingi anajisikia hivyo, kuchoka, usingizi, natamani kulala. Huyo ni C. Swali la mwisho, mifupa ya mwili wako unaweza kuitafsiri vipi? Frame ya mwili wako, mifupa yako unaitafsiri vipi? A, frame yake ni ndogo. B, frame ni ya kawaida. Na C, frame kubwa, yani mpana, una mifupa mipana. Well, hayo ni maswali ambayo natumaini umeyajibu vyema kwa ufasaha. Naomba ufanye conclusion. Tuna conclude. Kama majibu yako mengi umejibu A, aina ya mwili wako ni ectomorph. Kama majibu yako mengi umejibu B, aina ya mwili wako ni mesomorph. Na kama majibu yako mengi umejibu C, aina ya mwili wako ni Na utajuaje kama umejibu A nyingi?
Endomorph.
Chukua jumlisha, angalia namba gani ambayo ipo kwa wingi. Namba ambayo ipo kwa wingi ndio tunasema kwamba umechagua A nyingi au umechagua B nyingi au umechagua C nyingi. Okay? Lakini kama umechagua katikati ya A na B, yani A 5 B 5, yani half half, aina ya mwili wako tunasema wewe ni ectomesomorph. What did I write again?
Kama majibu yako yapo kati ya A na C, yani half half, wewe ni ectoendomorph, B na C wewe ni mesoendomorph. Na siku ya leo utakuwa umeshatambua aina ya mwili wako. Usikose video ijayo itakayoelekeza jinsi ya kula na kufanya mazoezi kulingana na aina ya mwili wako.